Dr. Sulle, sisi tumeanza kazi ya dawa muda mrefu, hatukukaa tu kwenye vyombo vya habari kujinasibu, lakini wallahi nyinyi mnajua msikiti huu wa Manyema, huu msikiti mimi na historia nao. Huu msikiti kama ulikuwa hujui, mimi na historia nao. Msikiti ndio msikiti wa kwanza nimeweka ubavu wangu kulala nikiwa Tabora, msikiti huu mwaka 1997. Nakupa kitu ulikuwa huna hicho. 1997, 1997 mimi nilikuwa msikiti huu nimelala. Kuna eneo huku tulikuwa tunalala huku nyuma huku. Nakumbuka milango hii hapo, ukiingia kwa nyuma hapa tulikuwa tunalala. Tulikuwa watu wanane. Nilikuwa mimi, marehemu Sheikh Omar Bashiri, tumeelewana vizuri, Manoni, marehemu Maganga, samaki mkubwa Previale, tulikuwa naye hapa. Tulikuwa na Pilingu, ndo mdogo mdogo anajifunza kuhubiri, ndo mdogo wangu wakati huo, ndio damu changa Rashidi Omar Pilingu. Tulikuwa na Ali Mangulila, tulikuwa na Ustadhi Kabunda, naye ndo anajifunza kuhubiri, tulikuwa naye hapa Kabunda huyo. Msikiti huu tulilala. Na mimi ndo nilikuwa mhadhiri kiongozi, nimepewa kundi, tuko na marehemu Omar Bashir msikiti huu. Na historia nao mimi kaka, usikiege huu msikiti. Muhadhara wa kwanza tulifanya Town School baada ya kuzunguka misikitini. Hapa nakumbuka kulikuwa na watu watatu walikuwa wanatusimamia katika hilo jambo. Kuna mmoja kwanza najua yuko hai leo, nitafanya jitihada nitakwenda kumuona. Mzee wangu Sheikh Bilali Waikela. Mzee Bilali Waikela. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza katika kutuhami kwenye kazi ya dini. Ana msimamo yule mzee. Katika maisha yangu sijaona watu wenye msimamo wa dini kama yule. Mwenyezi Mungu amlipe janna. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa Suleiman Marjebi, alikuwa Myemen yule, amefariki yule mzee. Alafu alikuwa na kijana mwingine sikumbuki jina lake, alikuwa na ndevu ndogo hivi, alikuwa anaitwa Yahaya sijui nani. Walikuwa na maduka maduka hapa katikati hapa, ndo katika vijana wa Kiyemen walikuwa na pesa wakati huo. Wakishirikiana sisi ndo wanatusaidia kuzunguka kufanya kazi ya Allah. Tulikuwa mihadhara, watu wanahama, ukisikia wako ng'ambo, watu wa huko wanakuja ng'ambo kule kwenye mihadhara. Ulipigwa muhadhara Town School, mimi ndio niko jukwaani. Mkuu wa polisi wa wilaya anakuja kunikamata hadharani. Kisa nimefundisha Yesu Muislamu. Alifika pale uwanja wa Town School ulijaa, pa kuweka mtu hakuna. Nakumbuka takibira ya kwanza ya sauti ilitolewa na mama yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Bi Fatuma Mwamba. Yani aliguswa na lile jambo mpaka yule mama, watu wakamwagika, Allahu Akbar. Wakati niko juu pale, OCD kafika anataka kuja kunikamata. Ambia Dr. Sulle kakashifu dini, lazima akamatwe. Mzee Bilali Waikela huyu akasimama, alifanya hikima sijawahi kuiona katika maisha yangu. Yule mzee ndo nilijua wakati ule kumbe alikuwa anamiliki bunduki. Alipiga risasi moja hewani. Watu wakasimama. Si mnanielewa nyinyi Waislamu? Nilipozama tu nishavaa baibui zamani. Si mnanielewa nyinyi Waislamu? Wanamtafuta Sulle hayupo. Niko hapa. Nikaja hapa nikaingia ndani nikakaa. Wakati ule Sheikh Jabu alikuwepo kakangu. Naye ni katika watu wa harakati kabisa. Kakaa, kina Sheikh Jabu amekaa hapa. Kaja mtu mmoja anatoka Isevi, alikuwa anacheza karate sana, cheza ngumi wa ajabu. Yule bwana aliwahi kumpiga mbwa katika uwanja wa vita hapa, akampasua mdomo mbwa wa polisi, ana mvurugu. Akaletwa hapa akasema, sasa hapa nyinyi mtakaa muondoke, yani mpaka nyinyi mnakamatwa. Dr. Sulle, mimi kwanza nishakufa. Wallahi ladhim, tuliondokwa na gari ya mtu wa usalama hapa, ndo alituondoa. Gari ya mtu wa usalama ndo ilituondoa usiku saa 7 tunakwenda Nzega. Alfajiri si tunaingia kwenye basi ya Zuberi natoka Mwanza saa 3 tunaondoka zetu ndani. Tumefika Dodoma tunakaa. Siku hiyo hiyo ambayo sisi tunataka tukamatwe hapa, timu yetu nyingine ikakamatwa Dar es Salaam, kituo cha Msisiri, Mwananyamala koma koma. Story ndefu sana. Waislamu sisi tumefanya kazi katika mazingira magumu miaka mingi, mtu hawezi kujua. Leo kuna watu wanafikiria sisi Tumetoka toka tu ndo tuko hapa? Hapana, tumezunguka na dini hii, Mungu anajua. Tumeingia kwenye misukosuko mikubwa. Mimi nikikuhadithia historia zangu unaweza kwenda mbio. Mimi mara kadhaa nishavaa baibui mimi kukimbia mitego ya polisi. Naweza kutembea kidemu mimi kwa masiani. Alafu kulikuwa na rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi, Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye alikuwa anatembea kama kilema. Huyo akikutana na polisi anakuwa kilema, wanambeba. Yaani wanayemtafuta wanambeba wamsindikize. Sema huyu jamaa hawezi kutembea kabisa, wanambeba. Aisee, afande beba hiyo, sogeza pale. Ndio amembeba mshukiwa yule. Wanamwacha, alafu akiwageuka tu anatembea vizuri, anaosha. Kazi ya dini tumefanya shida nyingi. Ndio maana nakwambieni tunaposema tunajua maeneo mengi yanayohitaji dawa, sisi tunajua, tumetembea. Mimi huwezi kunifananisha na mashehe wa Dar es Salaam bwana. Mimi nimetembea kwenye kazi ya dini. Tanzania hii hakuna wilaya wala tarafa sijagusa, haipo Tanzania hii. Hakuna wilaya wala tarafa, labda baadhi ya kata, lakini wilaya na tarafa za Tanzania zote nimeshafika. Hata yale maeneo yenye Waislamu kwa 100% mimi nishafika. Mimi ndio mhadhiri wa kwanza kwenda kupeleka Uislamu wa mihadhara na ukafanya kazi Mbeya na Rukwa kule. Mimi ndio wa kwanza mwaka 2004, 2003, wakati wa Sheikh Adam Kasenga akiwa shehe mkuu wa BAKWATA wa mkoa. Mimi ndio nimeanza kufanya kazi kule. Mara ya kwanza walikwenda kina Mazibu wakakamatwa wakatiwa ndani. Mimi nikabadili busara nikapitia kwa shehe wa BAKWATA. Tulisilimisha mpaka kijana mmoja anaitwa Mwashirindi, nafikiri mnamuona kwenye mitandao yao. Alisilimu baadaye nikaenda naye Tunduma, alafu yeye akawa mhadhiri, nikakaa naye tukabishana na babake, akamlima sana haya. Baada ya wiki mbili tatu, miezi miwili, babake naye akasilimu. Mwashirindi mtoto kafa, Mwashirindi baba yuko hai mpaka leo na ni Muislamu. Na wote walikuwa wachungaji na wameacha makanisa. Sule mimi huyu tumezunguka kote huko kutafuta radhi za la ilaha illa Allah. Tumekwenda sehemu Mbeya kule, hakuna Muislamu hata mmoja. Wilaya nzima ina Waislamu wawili. Wilaya nzima ina Waislamu hao wawili. Mama mmoja aliolewa na Msomali, mtu mwingine sio alikuwa Muislamu, mfanyakazi pale serikalini wilayani, ndo Waislamu. Nyumba tunayoishi guest, nyuma kuna fugwa nguruwe. Tumeenda na mfanyakazi wetu akutupikia chakula na vyakula vyetu. Nyumba unayolala inanuka nguruwe, wanayetoka nje hakuna cha kusema. Lakini tulikaa mwezi mmoja na wiki mbili, walisilimu zaidi ya watu 800. Lakini hatukuyaweka kwenye mitandao kwa sababu wakati ule mitandao haipo. Nani anakujua Sulle? Hivi kuna watu wanajuaga Sulle hata Biblia hajui. Najua Biblia mie kuliko unavyofikiria. Tena mimi mwana historia. Mimi nina mada baadhi ya wahadhiri wenzangu hawana. Lakini kwa sababu muda umefika, watu wataziona huko duniani, tuseme inshallah. Kwa nataka tuniseme tunahitaji kwenda kufanya kazi ya dini katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Tunahitaji sapoti yako wewe unayetusikiliza. Wewe unayetusikiliza, tunahitaji sana sapoti yako. Unaweza chochote, fikiria, fanya nguvu kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu mbele. Allahumma hdina fi man hadait.